Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka nizungumze kesi moja ambayo nadhani inatokea mara nyingi sana. Kuna watu ambao malezi tulilelewa, tuliokuwa tumelelewa, tunahisi kwamba maisha yetu sisi kuwa hivi yalivyo, kuna mtu fulani au watu fulani walisababisha maisha yetu kuwa hivyo. Labda kwa mfano kuwa mabaya kwa mfano. Ah, bwana mimi maisha yangu yamekuwa moja mbili tatu, kuna fulani fulani yeye kufanya kazi yake unaona maisha yangu leo yamekuwa hivi. Kuna fulani fulani, yani tunapenda kutupa mipira kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo ndugu mtazamaji, eh? Uko duniani peke yako na unawajibika kwa maisha yako wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unawajibika na maisha yako wewe kama wewe. Usitake kutupa mipira kwa watu wengine. Ah, huyu mbona hakufanya hiki, huyu mbona hakufanya hiki, ndio maana mimi leo niko hivi. Mimi nilizalishwa, kama huyu asingenizalisha mimi labda ningekuwa somewhere somewhere. Nope, hapana. Siki hivyo, kwa maana kwamba wewe hali yoyote unaokuwa unapitia lazima uweze kuiangalia na uweze kukaa kujua, Mungu, kwa nini nipo kwenye hii situation? Mungu, kwa nini mimi niko kwenye hii dunia? Eh? Imani na tumaini lako lote inabidi uweke kwa Mungu, kwa sababu Mungu yeye atatumia hayo hayo mabaya na mema katika kukupatia wewe mazuri, katika kukupatia wewe experience ambayo itakufanya wewe kuwa mtu fulani kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae kuanza kutupa mipira kwa watu wengine. Umezaliwa peke yako na utakufa peke yako kwenye hii dunia. Kwenye muda ambao unakuwa unaishi ndani ya hii dunia, lazima uweze kujua kwa nini nipo kwenye hii dunia. Uweze kujua kwa nini Mungu ameniumba. Uweze kujua kusudi rasmi la mimi kwa nini niwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hujazaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama ilitokea ulikuwa umepatikana hata baada ya mama yako kubakwa au baada ya mama yako sijui kufanya nini na nini ukapatikana. Usihofu, uko peke yako, mtegemee Mungu wako. Yeye Mungu ukishamtegemea, yeye ndiye ambaye atakusaidia kukuletea watu sahihi ambao wao watakufanya uweze kwenda mbele. Inawezekana labda watu ambao umekutana nao ni watu ambao wamekuumiza sana, wamekuumiza, hivi na hivi, eh? Jua yote unaopitia ni experiences. Yote ni nini? Ni uzoefu ambao inabidi ukufanye kutengeneze wewe kuwa kitu fulani mbele. Kwa wewe kama ukiwa unazidi kupata taarifa ambazo ni chanya, ambazo zinazidi kukuonyesha yale yote uliopitia yanakufanya kuwa mtu fulani, inamaanisha utakuwa mtu mkubwa sana na wewe utaweza kuwa msaada kwa watu wengine katika kuwasaidia watu ambao wanakuwa wanapitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukakaa ukasema kwamba mabaya hayatakupata. No, hapana. Mabaya yapo. Kwa kuwa tuko katika mwili wa kawaida, mwili wa uharibifu, mabaya yatakupata tu. Na akikupata yale mabaya, hebu yageuza yale mabaya kuwa mema. Utayageuza vipi? Kwa taarifa ambayo ni chanya, kwa neno la Mungu lenyewe. Ukikaa, ukipata hekima ndani ya neno la Mungu, ukipata uelewa ndani ya neno la Mungu, ukapata mafunuo, ndipo utakuja kuelewa, ah, kumbe ile hali nilipitia ilitaka kunifanya niwe kitu fulani kwenye hii dunia, na mimi niweze kuwasaidia watu fulani kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali yote tunayopitia, tusikae kuanza kutupa mipira kwa watu wengine kwamba wamesababisha sisi maisha yetu kwa kuharibika, kuwa mabaya. Usihofu. Mungu uko pamoja na wewe. Na kumbuka kwamba maisha ya duniani tupo tu kwa muda, tunapita ili hali tuweze kufanya lile kusudi ambalo Mungu anakuwa anataka tufanye kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji, barikiwa sana and be blessed.